Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 26, 2023, siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari kubwa inayosema tishio jipya la vidonda vya tumbo. Hii ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Tishio jipya vidonda vya tumbo. Tishio jipya vidonda vya tumbo, mabingwa Mloganzila afichua vyakula hatarishi. Hili ni tishio kubwa kwa Watanzania kupatwa na vidonda vya tumbo. Sasa Mloganzila wafichua siri ya vyakula hatarishi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ripoti kamati ya PM ya baini watu 10 mtandao wa utoroshaji fedha. Hii ni ripoti ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wabaini watu 10 mtandao wa utoroshaji fedha. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bado kuna habari inayosema Dr. Mwinyi atoa miezi 3 kwa wafanyabiashara wasilipe kodi. Huyo ni Mwinyi atoa miezi 3 kwa wafanyabiashara wasilipe kodi. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini mke wa bilionea Msuya adai hakuwa na ugomvi na wifi yake aliyeuawa. Mke wa bilionea Msuya adai hakuwa na ugomvi na wifi yake aliyeuawa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Zambia yaikaribisha Tanzania ubia kilimo. Hiyo ni Zambia yaikaribisha Tanzania ubia kwenye kilimo. Hiyo ni habari kwenye kurasa za mbele za gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye michezo gazeti la Nipashe linaandika Robertinho Al Ahly wametupa darasa. Robertinho asema Al Ahly wametupa darasa, mabosi wataka sasa Simba iheshimiwe. Mabosi wataka sasa Simba iheshimiwe. Lakini Gamondi afunguka kibarua cha mabeki. Gamondi afunguka kibarua cha mabeki. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kimataifa, Arteta ahofia jeraha la Jesus. Huyo ni kimataifa, Arteta ahofia jeraha la Jesus. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema tume ya waziri mkuu ya baini mtandao wa ulaji fedha. Hiyo ni tume maalum ya waziri mkuu Kassim Majaliwa ya baini mtandao wa ulaji fedha. Lakini serikali kuboresha zaidi ya mazingira ya wachimbaji nchini. Serikali kuboresha zaidi mazingira ya wachimbaji nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini kuna habari kubwa kwenye kurasa mbele ya gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Habari kubwa ni mapokezi ya Makonda leo. Hii ni mapokezi ya Makonda leo da kusimama kwa muda. Huyo ni Paul Makonda kufanywa mapokezi mazito Dar es Salaam. Na habari inasema da kusimama kwa muda. Lakini TARURA ya waunganisha wananchi Ruangwa na Liwale. TARURA ya waunganisha wananchi Ruangwa na Liwale. Lakini hazina ya nguzo asilia za gundulika hifadhi ya Ruaha. Hazina ya nguzo asilia ya gundulika hifadhi ya Ruaha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini bado kwenye kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti ya Tanzania Yetu kuna habari inayosema filamu ya Tanzania zaendelea kufanya vizuri kimataifa. Filamu za Tanzania zaendelea kufanya vizuri kimataifa. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kimataifa, Man City ya kuweka rekodi ya 100. Man City kuweka rekodi ya 100. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga asubuhi ya leo, sauti ya wanyonge, na lenyewe inaanza na habari ukurasa mbele inayosema TCRA yaendelea kutoa elimu usalama wa mitandao. TCRA yaendelea kutoa elimu usalama wa mitandao. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema kivumbi ukaribisho wa Makonda leo. Kivumbi ukaribisho wa Makonda leo ni mapokezi yake ofisi ndogo ya CCM Lumumba, Dar es Salaam. Wakereketwa watoa neno kwa upinzani asiyemtaka kaja. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini nguzo asili zana za kale za gundulika hifadhi ya Ruaha. Nguzo asili zana za kale za gundulika hifadhi ya Ruaha. TANAPA yajipanga kulifanya zao jipya la utalii katika hifadhi hiyo kutokana na eneo hilo kuwa na viashiria vya Vya kukidhi vigezo vya kuwa geopark. Lakini watafiti mbalimbali wa miamba, udongo na malikale wa ndani na nje ya nchi kualikwa ili kubaini na kupata taarifa sahihi za mlikale zilizopo. Endapo ikikabidhi vigezo vya kuwa geopark itakuwa ni ya tatu barani Afrika na itafanya hifadhi hiyo kutambulika zaidi duniani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Ni nguzo asili zana za kale za gundulika hifadhi ya Ruaha. Lakini Rais Samia atoa ahueni wa Zambia kuingia Tanzania. Rais Samia atoa ahueni wa Zambia kuingia Tanzania. Ripoti ya ubadhirifu Kigoma Ujiji yatua kwa waziri mkuu. Hii ni tume maalum ya ripoti ya ukaguzi ya tume ya waziri mkuu ubadhirifu wa fedha katika mkoa wa Kigoma yatua kwa waziri mkuu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye kurasa za michezo gazeti la Wamachinga, naanza JKT Tanzania ichapa Tabora United 2-0. JKT Tanzania, kumradhi, JKT Tanzania ichapa Tabora United 1-0. Lakini kocha wa Yanga azipigia hesabu kali pointi za Simba. Kocha wa Yanga azipigia hesabu kali pointi za Simba. Kuna habari inayosema Simba wapagawa na Aziz Ki. Simba wapagawa na Aziz Ki. Hiyo ni habari kwenye kurasa za michezo gazeti la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari linaanza na habari inayosema hazina kubwa ya nguzo za asili za gundulika hifadhi ya taifa Ruaha. Lakini funga kazi leo Dar es Salaam. Ni nani ni usiompenda kaja? Ni mapokezi ya katibu mkuu Paulo Makonda, itikadi na uenezi, ndugu Paulo Makonda, ofisi ndogo za CCM Lumumba. Bodaboda machinga wajane kwa pamoja waahidi kujitokeza kwa wingi katika mapokezi hayo. Kongole kwa Rais Dr. Samia, amejua kutosha mioyo ya wanachama wa CCM. Lakini bado kuna habari inayosema mtandao wa wapigaji fedha wabainika ripoti ya tume ya waziri mkuu. Hii ni karibia magazeti yote nchini Tanzania yameandika kuhusiana na ripoti ya upigaji fedha tume ya waziri mkuu iliyoundwa huko Kigoma sasa yatua mezani kwake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kurasa za nyuma, baada ya hat-trick ya Aziz Ki atabiriwa kiatu. Baada ya hat-trick ya Aziz Ki atabiriwa kiatu. Lakini hiyo ni habari kwenye kurasa za ndani, kurasa za michezo na burudani. Lakini kimataifa, Jadon Sancho winga wa Man United anavutiwa klabu ya Premier League. Hiyo ni ripoti. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Tanzania Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika hotuba za viwango, Samia awakosha wabunge Zambia. Samia awakosha wabunge Zambia. CCM da kumpokea Makonda leo. Tume yafichua upigaji wa mamilioni Kigoma Ujiji. Hii ni tume ya waziri mkuu, kimewaka Kigoma. Tume yafichua upigaji wa mamilioni Kigoma Ujiji. Matokeo ya baini watu 10 kufikishwa kizimbani. Huu ni wizi mkubwa ndani ya mkoa wa Kigoma, Kigoma Ujiji. Matokeo ya baini watu 10 kufikishwa kizimbani. Serikali kuwekeza utafiti wa madini. Serikali kuwekeza utafiti wa madini. Huyo ni Rais Samia toa neno. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Leo linaandika Dr. Samia, tutashirikiana na Zambia lakini si AFCON 2024. Lakini si mmeona Robertinho ataka Simba iogopwe. Huyo ni Robertinho ataka Simba iogopwe. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Majira kurasa za mbele na yenyewe inaandika ACT Wazalendo wataka tembo wadhibitiwe. NMB yawezesha wakulima Tabora kulipwa fidia kwa wakati. Rais Samia Hichilema waandika ukurasa mpya. Huyu ni rais wa Zambia na rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Hichilema waandika ukurasa mpya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye makala gazeti la Majira linaandika kamari kwa watoto ni sawa na kutumia dawa za kulevya. Hiyo ni habari ukurasa wa 14. Tume ya Majaliwa ya baini mtandao upigaji fedha ya huko ni mkoani Kigoma. Ni tume ya Kassim Majaliwa bado inaendelea kuzungumziwa katika magazeti mengi, ya baini watu 10 wapigaji wa fedha. Lakini kwenye kurasa za michezo gazeti la Majira linaandika kocha Singida Big Stars atuma salamu Yanga, asema mitambo yake imesetiwa. Twiga Stars Botswana hapatoshi leo Chamanzi. Simba watu wa da kuwinda Ihefu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Majira ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikiaji mwema na kwaherini, asubuhi.